Lakini hakuna lugha nzuri kujifunzia Kiswahili kama Kitaliano. Na mwenyewe atasema tu, ndio maana amejifunza. Lugha zingine ngumu. Mimi penda wewe. Naomba haiji. Like what? Umesemaje? Italiano kutana naye maisha kule. Nimependa sana soksi zako za blue. Nakumbushia stiletto yako ni nzuri sana. Mimi nakaa Tandale lakini naweza kahamia Masaki kwa muda mrefu. Nafanya kazi construction. Naomba tafadhali unipende kama vile ninavyokupenda mimi. Watu mwanamke anasema okay, no problem. Oh.
Ewe Mtanzania unayeishi chini ya $1, Sukumandinga Showroom inakuletea magari ya kisasa kabisa yenye uwezo wa hali ya juu na sifa za ubora. Kopla shafti zake ni safi kabisa, miskania ya plastic, yani ni new model. Plate number inayovujisha oil, kuwa makini, na bei zetu ni nafuu. Gari zinauzwa kwa shilingi 10,000, bei ya kati ni shilingi 3,500, lakini kwa wale wenzangu na mimi mpaka 700 tunauza gari zetu. Ofa pia zinatolewa kwa yeyote anayenunua gari, basi anapatiwa kidumu kimoja kwa ajili ya kununulia mafuta endapo yatamkatikia kwa bahati mbaya. Usihuzunike. Sukumandinga Showroom ni kwa ajili ya Mtanzania. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Alafu watu wanasema tu, oh, kazi, kuna kazi nyingine rahisi. Hakuna kazi rahisi. Oh, mimi bora niendeshe bajaji we. Hivyo mwenye bajaji mnawaulizaga nyie. Kwanza bajaji uendeshi hivi straight hivi. Basi hapo watu wanasikiza Kiingereza tu. Straight. Hawaendi hivi straight. Wanaangalia hivi. Kwa sababu zile zina kona kali ile ukibinya hapo umemwacha mtu. Unaenda kituoni dai hela mtu hayupo. Bajaji zina shughuli.
Ninafungua kesi, tutazame makosa. Msaada wako jaji utatoka wapi? Msaada wako katika kesi, mbunge na matusi yake. Usiache kesi isogezwe. Anasinzia analala, yeye mbunge wetu. Amesahau ahadi zote alizozitoa.
Mshtaki wa bunge, mjiweke tayari ujio wa Yesu Masihi. Hata kama msikii, sikilizeni ifasihi. Maadili, miundombinu inapomong'onyoka, kuanzia viongozi pale bungeni wanaporopoka. Shetani toka, toka!
Kila kona wanasema bunge la sasa halina maana, hakuna cha maana tunachofanya, siku twakucha tunatukanana. Ayo matusi no wejaji, nimetukana wejaji, bonge la mtusi wejaji, na mbunge bwana, ayo matusi noma wejaji, nimetukana wejaji, bonge la mtusi wejaji, na mbunge bwana.
Mshtakiwa, maneno mazuri mnayatenga, hamtaki kuyaweka kwenye agenda. Wananchi wanataka ushindani wa hoja. Usizani utashinda kwa upeo wa jicho moja.
Matusi bungeni, matusi bungeni yameingia.
Matusi, matusi, matusi bungeni ni poa.
Mbona yeye mwenyewe ametukana?
Matusi, matusi, matusi bungeni ni poa.
Mbona wabunge wengine wanaleta migomo?
Migomo, migomo, migomo bungeni ni poa.
Mbona mama yule naye analeta mipasho?
Mipasho, mipasho, Mipasho bungeni ni poa.
Shahidi ukasikia sauti hewani, hujui ni kiumbe gani, sababu huna uhakika, huwezi sema shetani. Wabunge damu wanaoga, wananchi wamechachamaa, mtu kageuzwa mboga, matusi yamekomaa.
Huku. Huku. Ongea ukweli.
Nataka niwafumue wajukuu zangu bungeni. Ya laiti bungeni kungekuwa ulingoni, washabiki tungejaa jamani, wabunge hakuna waliokuwepo akina Nasiri Matumla. We jaji huyo Chaka angekuwa spika bunge, huyo Tyson angekuwa Peter Ligi. I love you jaji.
Hukumu yenu imeahirishwa, subirini manabii warudi kwa mara ya pili. Simba Yuda au ngurume atoe ishara kamili.
Haki sheria.
Vitu vinavyoshtua, hamna kitu kibaya kama mwanaume handsome, unajiamini, unaenda kwa mpenzi wako, mnapanga appointment, anakuja na marafiki zake, mko hoteli mmetulia, au mpo humu nyumbani lounge mmekaa nyuma kule wenyewe mmejificha, mnapiga story, anakutambulisha kwa marafiki zake, mnacheka, mnagonga, mara kidogo umejisahau, kucheka kumepitiliza bwana, mara unapumua. Sasa fananisha hiyo na gari kugongwa, ipi inayoshtua?
Kunywa bia, kunywa bia, kunywa bia kijana wangu. Wewe Bamedi, leta pombe. Leta pombe huyu leo mpaka azime leo.
Nani azime?
Anachezea mapapara.
Nilete
Leta pombe.
Usijali.
Wewe leta nyingine, niko na bepari la Kichaga.
Bwana ya.
Au tufungue tufungua mwenyewe.
Fungua mwenyewe.
Huyu umemtoa wapi kwanza huyu? Yaani hafai weta mpumbavu tu wewe.
Wewe bwege, mimi sio mpumbavu. Usinifanye mimi kutoka niache kazi nirudi huko kwenye gesi. Nakwambia nitakufumua.
Wewe ni mpumbavu. Kwanza miguu yako yote imepinda kabisa.
Mtukane kucheka cheka tu.
Miguu imepinda.
Kweli miguu imepinda lakini
Toka toka bwana.
Bwana huyu ngoja mimi nitafukuzwa kazi.
Wewe mwache huyu, mwache. Wewe nenda, wewe mwache. Ana meremeta.
Bamedi ana meremeta. Ana meremeta. Bamedi ana meremeta. Ana meremeta.
Mimi wewe. Mimi sio bame.
Wewe balani.
Kidume.
Bamenda.
Mimi kidume kutoka huko kusini huko. Alafu tabia kunyuso nyuso pombe kununuliwa.
Wewe unaweza ukanichezea mimi wewe.
Njoo, njoo.
Simama
Tulia hapo, tulia hapo, tulia.
Tulia. Nshika.
Wow, wewe.
Anasema mimi.
Tulia.
Anasema.
Mimi nasema ukizaliwa sio bahati, ila siku unaamka upo kwenye tenki la gongo hivi.
Maisha kwanza like complication. Menso. Maisha kama
Wanaongea kwa sauti. Ongea kidogo kidogo kaa mweu.
Mimi ongea sauti wao.
Unapiga mikelele, unapiga nini? Wewe!
Ungekuwa majina kwa mashati unaitwa Johnson.
Kuna nini jikoni?
Jikoni kule kuna kila kitu. Kuna supu ya mboze, kuna supu ya ng'ombe, kuna chapati, kuna samaki, kila kitu.
Wewe una supu ya ndama?
Fuzu warama, agiza.
Agiza haraka bwana.
Nauliza supu ya ndama.
Supu ya ndama, ndama ng'ombe mdogo utampekaje? Acha masiara.
Kwa mishikaki.
Vipo bwana, kila kitu, mishikaki vipo.
Mimi nasema mishikaki mitatu, kestro moja ba. Kestro ba.
Mishikaki mitatu. Na wewe?
Mishikaki ya ndama hii. Wewe.
Naleta sasa hivi.
Samahani, naweza kwenda chooni?
Where?
Toilet. One more time, toilet.
Sema nini? Weka wewe ndogo, mimi nitoileta moja. Siji mbali. Wewe mbali wote umea baba. Na mkojo.